Jamani, habari ya leo na karibuni sana katika shughuli hii yetu ya leo ya tumefikia kilele chetu cha mwanzo wa hili swala letu ambalo tumekuwa tukilitazama kwa muda mrefu la maadili hasa huko kwetu Tanzania. Na bila kupoteza muda, ningependa tu kusema kwamba nafikiri leo kuna mengi, maswali bado yako mengi, na kwamba hiki kilele sio mwisho wa shughuli hii. Hii shughuli itaendelea tu kwa sababu kama unavyojua watu wanasema kila siku ni siku ya kurekebisha. Kwa hiyo hakuna kitu kinachukua moja kwa moja kamili baada ya kuwa labda kimalizwa, lakini siku zinavyokwenda kile kitu kitahitaji marekebisho. Kwa hiyo sisi awamu yetu ya kwanza inakwenda vizuri sana na shauku ni nzuri, na najua kuna maswali mengi yatakuja, lakini nafikiri baada ya hapa patakuwa na maendeleo zaidi ya kuweza kuboresha hiki kitu ambacho ni cha msingi sana kwa maendeleo ya nchi. Na baada ya haya yote niseme karibuni wote, na sasa narudi kwenu ili niweze kumkaribisha Mayrose Majinge atupe ufafanuzi wa kila kitu tulipoanzia na mpaka leo tulipofikia. Karibu Bi Mayrose.
Asante Prof, asante sana. Na ya nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana sana kwangu mimi binafsi, lakini zaidi kwa taifa. Na niwashukuruni sana wote ambao kwa kweli mmeacha shughuli zenu mkaja kushiriki hapa katika kilele chetu cha awamu ya kwanza ya kampeni ya kuinua maadili kitaifa. Nawashukuruni sana sana sana, na kwa kweli nafarijika sana kwa uwepo wenu. Kabla sijaanza kutoa maelezo ya kilele hiki cha awamu ya kwanza ya kampeni, kwa kweli nitakuwa situmii, niseme nitakuwa ni sijatenda haki kama sijakumbuka jambo muhimu sana, ama niseme kama sijatoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kufika siku ya leo na kwa kweli kuwezesha kwa namna pekee hii kampeni. Ninamshukuru sana na kwa kweli ninamwomba aendelee kuwa nasi kwa sababu swala la maadili, yeye ndio mwenye maadili yote. Na mimi kama kiongozi wa kampeni hii ninamtegemea sana yeye atuwezeshe ili kweli ari tulioanza nayo tuendelee nayo na tupate wadau zaidi ambao watakuwa nasi, kwa sababu swala la maadili ni letu sote na ni kwa faida yetu sote. Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru ninyi mliokuja hapa, ndugu zangu, nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sijawashukuru wote walio ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi kwa ushiriki wao katika kufanikisha, kwa wale walioshiriki na upande wa kushiriki kwenye kampeni, lakini vile vile upande wa kuwezesha kampeni kwa hali na mali. Nawashukuruni sana sana na naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Ndugu Watanzania wenzangu, tarehe 14 Januari mwaka huu 2017, mwanaharakati Mayrose Kavura Majinge kwa kushirikiana na wadau waishio Marekani tulizindua kampeni hii ya kuinua maadili kitaifa ambayo leo ndio kilele chake, awamu ya kwanza. Lengo kuu la kampeni hii ni kuinua maadili mema kwa ajili ya kujenga mfumo bora katika kuendesha maisha yetu ya kila siku. Kampeni hii iliendeshwa kwa njia ya midahalo, shindano la hoja, usaili, tafakari, kwa kutilia mkazo maelezo ya kitabu cha kampeni hiki kiitwacho Chombo Muhimu kwa Maendeleo Yako. Kauli mbiu ya kampeni ilikuwa inasema hivi, tuseme inasema kwa sababu kampeni bado inaendelea, kwamba maadili mema na mfumo bora katika jamii vinaanza na mimi na wewe. Tujielekeze katika ukweli huu, tujenge maisha yenye tija. Ndugu Watanzania wenzangu, kampeni iliendeshwa kwa kutumia vyombo vya habari kwa lengo la kuwafikishia ujumbe Watanzania wote waishio ndani na nje ya nchi. Vyombo vya habari vilivyojitokeza kusambaza ujumbe wa kampeni yetu hii hasa hasa ilikuwa ni mitandao ya kijamii pamoja na yani zikiwemo blogs, ambapo sisi wenyewe tuna blog yetu ya maadili kitaifa.blogspot.com. Tulitumia YouTube, tulitumia WhatsApp, tulitumia emails, Facebook, Twitter, Instagram. Vile vile tuliweza kusambaza vitabu vyetu hivi vya kampeni nchi nzima kwa wadau mbalimbali ambao walihitaji. Tunawashukuru sana wanahabari wote waliojitokeza hasa wa mitandao ya kijamii kushiriki katika awamu yetu hii ya kwanza ya kampeni. Katika kufikia lengo la kampeni hii, kamati ya kampeni ya kuinua maadili kitaifa inatoa wito kwa serikali kuangalia kwa jicho la uwezeshaji wadau wa habari wote wakiwemo viongozi na wamiliki wa mitandao ya kijamii ili kuwatia moyo na kuwawezesha kisera waweze kufanya shughuli za kuielimisha jamii yetu kwa weledi, maadili, amani, umahiri na kwa wigo mpana zaidi. Maana hatuwezi kusema taifa linapiga hatua za kimaendeleo huku tukiwaacha wanahabari nyuma. Lazima tutambue wanahabari wa aina zote ndio wahamasishaji wakuu wa maendeleo katika jamii yetu. Kuwaacha nyuma wanahabari, kuwagandamiza kwa namna yoyote au kutotilia mkazo haki zao za msingi ni kutoyatilia mkazo maendeleo na kupoteza mwelekeo katika kuliletea taifa tija na maendeleo kwa ujumla. Kwa namna pekee nawaalika wanaharakati wenzangu, taasisi mbalimbali za kijamii na Watanzania wote wenye uwezo wa kutetea haki, tuamke, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahabari wetu wote wanapata haki zao na wanathaminiwa na kuenziwa kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Ndugu Watanzania wenzangu, lengo la kampeni hii litafikiwa hatua kwa hatua. Hivyo, kilele cha kampeni yetu hii ya leo, yani hii ya awamu ya kwanza, ni hatua mojawapo katika kufikia lengo kuu la kampeni hii. Awamu ya pili ya kampeni inaandaliwa kwa weledi mkubwa na maandalizi yakikamilika, jamii itaarifiwa kwa ajili ya kuiunga mkono kwa maslahi ya taifa zima. Ni muhimu kutambua kwamba faida za kampeni ya kuinua maadili kitaifa ni za kizazi na kizazi. Maana maadili, bila kuwa na maadili hatuwezi kufikia maendeleo. Ndugu Watanzania wenzangu, maendeleo kwa maana ya maendeleo ni maendeleo ya watu. Taifa haliwezi kusema limeendelea ikiwa watu wake walio wengi wanahangaika na hofu, hawana furaha wala heshima, wamepoteza matumaini, ni watu maskini. Maadili mema hujenga siasa safi, bidii katika kazi, hujenga maarifa, hujenga kujiamini na kuaminiwa, hujenga hadhi na heshima ya mtu na taifa kwa ujumla. Ni nyenzo mtambuka ya kuondoa umaskini.
Kwa hiyo ni dhahiri kuwa ili taifa lolote lipate maendeleo ni lazima lijikite katika kuwekeza na kuimarisha rasilimali watu kimaadili. Maana taifa linalosimamia na kuthamini maadili ya watu wake huwajengea watu wake nguvu za kiafya, kielimu, kiuchumi, kiusalama na kidemokrasia. Ndugu Watanzania wenzangu, wakati nafuatilia umuhimu wa maadili katika maisha ya kila siku ya watu, nilikutana na sheria inayojulikana kama sheria wote ya mvuto. Hiyo lakini profesa, hiyo nilitafsiri mwenyewe kwa Kiswahili. Yenyewe hasa inaitwa The Universal Law of Attraction. Sasa Kiswahili chake wenzangu wa Tanzania mtanisaidia. Sheria wote ya mvuto kutokana na tafsiri yangu ambayo nimesema ni The Universal Law of Attraction, inasema kwamba katika kuishi kwako taratibu, bila kujua, unajikuta umevutia maadili na fikra zako mfu kuendana na watu na mazingira yako. Hii ina maana kwamba kwa kila jambo la maisha yako umevutia kwa namna wewe mwenyewe ulivyo. Kama kuna kitu katika maisha yako, mahusiano yako au kazi yako vinakufanya usiwe na furaha, unahitaji kuanza kubadilika ulivyo wewe, ili kwamba kuzuia kuvutia hao watu na hali iliyopo katika maisha yako. Hiyo yalikuwa ni maelezo ya hii The Universal Law of Attraction ambayo nimeita kwa Kiswahili kwamba ni sheria mvuto, sheria wote ya mvuto,
Sheria ya wote, karibu wote, universal, kila kitu na
sheria wote ya mvuto ya. So katika uchunguzi niliofanya kupitia maendeleo ya watu, imeonekana kwamba sheria wote ya mvuto ina athari kubwa sana katika kuunda mfumo wa kijamii. Hivyo ni muhimu sana kuitambua sheria hii na kuangalia namna ya kuidhibiti ili kujenga mfumo madhubuti wa kuliwezesha taifa letu kuwa na watu wenye furaha. Ndugu Watanzania wenzangu, kampeni yetu hii imeonyesha mafanikio makubwa sana kwa mustakabali wa kujenga taifa lenye tija kwa Watanzania wote. Mambo yaliyoelezwa na washiriki wa kampeni, endapo yatafanyiwa kazi, yatalijengea taifa mfumo hai na kuliondolea mfumo mfu unaolifunika taifa kwa muda mrefu sasa. Baadhi ya mambo yaliyojitokeza kutokana na michango ya washiriki ni kama yafuatayo. Kwa upande wa usaili, ushauri na maoni, washiriki wa kampeni wameshauri kuwa suala la maadili liwe somo la lazima katika ngazi zote, yaani shuleni, kazini na nyumbani. Washiriki wamependekeza kuwa pia viongozi wa ngazi zote wakiwemo wakubwa wote kuanzia ngazi ya familia hadi taifa wawe mstari wa mbele kuonyesha maadili kwa vitendo, kwa kuwa wao ni vioo vya jamii. Vile vile washiriki wameshauri kuwa kitabu kilichotumika wakati wa kampeni hiki kiitwacho Chombo Muhimu kwa Maendeleo Yako, mikakati zaidi zitumike kiwafikie Watanzania wengi zaidi ili kisaidie kukuza mwamko wa maadili nchini petu. Na kwa upande wa shindano la hoja juu ya sifa za rais bora wa nchi kama Tanzania, washiriki walikiri kwamba kampeni imewakumbusha mambo mengi ya msingi. Kwa mfano, walisema Iliwakumbusha kuhusu ngao ya taifa hii kwa wale mliokuwepo wakati wa uzinduzi. Walisema kampeni iliwakumbusha ngao ya taifa ambayo ni uhuru na umoja. Hiyo hapo. Baadhi walidai walishaisahau na wengine wengi walikiri kutoijua kabisa. Katika shindano hilo, washiriki walionyesha kukubaliana na ile kauli iliyotolewa wakati wa uzinduzi wa shindano la hoja kuwa wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, taifa lisiwaachie wanasiasa kupitia vyama vyao watuchagulie dhumuni kuu la kuongoza nchi. Wakamuunga mkono kiongozi wa kampeni Bi Merose Majinge kwamba dhumuni kuu la chama chochote kinachotaka kuongoza taifa lilenge maslahi ya Watanzania wote na siyo ya chama cha siasa. Pia katika shindano hilo wadau waliunga mkono kuwa suala la sifa za kiongozi mkuu wa nchi, yani rais, ni muhimu ziboreshwe na kuwekwa wazi kwa Watanzania wote ili wakati wa uchaguzi mkuu ukifika ziweze kuwasaidia wapiga kura kuainisha mgombea bora kwa maslahi ya taifa na hatimaye kupata rais bora, ili sio ambaye yuko kwa maslahi ya taifa na sio ya chama fulani cha siasa. Ndugu Watanzania wenzangu, katika mchakato wa kuchambua hoja zilizotolewa wakati wa shindano juu ya sifa za rais bora wa nchi kama Tanzania, kamati ya uchambuzi wa shindano la hoja iliweza kuainisha sifa 12 za rais bora wa nchi kama zifuatazo. Sifa ya kwanza walisema awe Mtanzania mwenye umri kati ya miaka 40 hadi 55. Sifa ya pili walisema awe ana elimu ya ngazi ya shahada au zaidi. Sifa ya tatu, awe mwenye upendo wa dhati kwa taifa, wakasema mzalendo. Sifa ya nne, awe mwadilifu katika mienendo yake tangu awali. Sifa ya tano, awe mwenye kukubali kukosolewa na kushauriwa. Sifa ya sita, awe anajali haki na usawa wa watu wake. Sifa ya saba, awe mwenye kuheshimu sheria na taratibu za kiuongozi. Sifa ya nane inasema ithibitike kuwa anachukia rushwa kutokana na rekodi zake za nyuma. Sifa ya tisa inasema awe na kiona mbali na mwenye uwezo wa kubeba na kusimamia kwa weledi mkubwa mwelekeo wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Sifa ya 10 walisema awe na uwezo wa kujenga mahusiano mema ndani na nje ya nchi. Sifa ya 11 wakasema awe na uthubutu wa hali ya juu katika kutenda mambo na ithibitike kuwa kwa mienendo na matendo yake ya tangu awali kuwa ana umahiri zaidi wa kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali kwa weledi na heshima. Sifa ya 12 ambayo ni ya mwisho kwa namna ya uchambuzi wa kamati inasema awe amewahi kushika nafasi ya kuiongoza jamii na athibitishe namna alivyowahi kutumia nafasi hiyo kwa kufuata diplomasia, yani wakaweka kwenye mabano sio mabavu, na heshima. Hizo ni sifa 12 ambazo zilijitokeza kwa mujibu wa uchambuzi wa kamati ya shindano la hoja za rais bora wa nchi kama Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kampeni hii, pia tulikutana na changamoto mbalimbali. Hapa tutataja moja kubwa. Changamoto kubwa iliyojitokeza ni hofu iliyotanda kwa walengwa wa kampeni hii. Tukumbuke kwamba Walengwa wa kampeni hii ni Watanzania wote. Wakati tunaendesha kampeni, tulikabiliana na hali ya hofu iliyoonekana kuwakumba Watanzania wengi na hivyo kusababisha ushiriki hafifu wa kampeni. Kuna baadhi ya watu walitutumia taarifa kuwa wanatamani kushiriki na kuhamasisha wengine, lakini wana hofu ya kujieleza kwa uwazi kwenye umma kutokana na matukio yaliyosababisha hali ya sintofahamu yaliyotokea na yanayoendelea kutokea katika taifa letu siku hizi. Kutokana na hali ya hofu ikapelekea kanuni na taratibu za kushiriki shindano la hoja juu ya rais bora kutoweza kufuatwa, na hivyo kamati haikuweza kuwapata washindi wa shindano. Kutokana na hali hiyo, zawadi zilizokuwa zimeandaliwa hazikuweza kutolewa, hasa zile za fedha taslimu. Ndugu Watanzania wenzangu, nchi yetu Tanzania imeripotiwa na World Happiness kwamba sisi watu wake tumekuwa watatu duniani kwa kuishi bila furaha. Hii ni aibu na inasikitisha sana. Inaonyesha jinsi tulivyo na hali mbaya kimaisha. Maana hatuwezi kusema tunapiga hatua za kimaendeleo wakati watu wetu hawana furaha. Hatuna budi kujitafakari upya na kuchukua hatua stahiki. Maana kuishi ni kufurahi. Na furaha ya mtu hutokana na hali yake ya kiafya, kiuelewa, kiuchumi, kiusalama na kidemokrasia katika maisha yake yeye na maisha ya wapendwa wake. Katika mataifa ambayo yana jamii yenye furaha, kwa mfano mataifa ya Norway, Denmark, Finland, Canada na yote yaliyoainishwa kwa mujibu wa ripoti ya World Happiness, utagundua kwamba katika mataifa hayo watu wenye maadili huenziwa na kuthaminiwa sana, tofauti kabisa na jinsi wanavyochukuliwa watu wenye maadili katika mataifa yenye watu wasio na furaha kama taifa letu la Tanzania. Inasikitisha sana kwamba hapa kwetu Tanzania hatujali na kuthamini watu wenye maadili, wala hatuzingatii kabisa suala zima la maadili. Na hapo ndipo mgogoro wa maendeleo unapoanzia. Hakika nawaambia Watanzania wenzangu, bila kuzingatia maadili, maadili mema, maana ninaposema maadili namaanisha maadili mema, hatuwezi kupata maendeleo. Maendeleo ni maendeleo ya watu. Mambo mengine kama mabarabara, majengo mazuri, vyombo vya usafiri na mambo kama hayo ni vifaa vya kusaidia kuleta maendeleo. Ndugu Watanzania wenzangu, leo tumefikia kilele cha kampeni ya awamu ya kwanza ya kuinua maadili kitaifa. Tunapoadhimisha kilele hiki, sio kwamba tunafunga mchakato wa masuala tuliyoanza kwenye awamu hii, bali awamu hii imetuongezea mbinu zaidi, kiona mbali zaidi na wadau zaidi kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha kampeni hii nchini kwetu. Maadili yakipewa kipaumbele katika maisha yetu, tutajenga taifa lenye uhuru kamili. Taifa lenye uhuru kamili ni lile lenye uwezo wa kujitegemea kiuchumi na kifikra. Tukifikia uhuru huo, tutakuwa tumejenga heshima na furaha kubwa kwa Watanzania wote.
Katika suala la umuhimu wa maadili, mwanazuoni mmoja aliwahi kusema, nitamnukuu, aliongea kwa lugha ya Kiingereza, naomba ninukuu. Alisema hivi: "The mark of people who have high integrity is they always do the highest quality of work in everything they do. People with high integrity realize that everything they do is a statement about who they are as a person." Mwisho wa kunukuu. Nitatafsiri kwa tafsiri yangu. Huyu mwanazuoni alisema hivi kwa tafsiri ya maelezo yake kwamba alama ya watu wenye maadili ya kiwango cha juu daima wanafanya kazi zao zote kwa kiwango cha juu zaidi. Watu wenye maadili ya kiwango cha juu hutambua kwamba kila wanachokifanya kinaeleza kuhusu wao walivyo. Mwisho wa tafsiri. Kutokana na maelezo ya mwanazuoni huyo, tutakubaliana kwamba maadili yana mchango mkubwa sana katika kukuza maendeleo ya taifa. Na wasihi Watanzania wenzangu, tusitafute mchawi kuhusu maendeleo yetu, kuhusu vita dhidi ya umaskini. Turudieni maadili mema. Ndugu washiriki wa kampeni, ndugu Watanzania wenzangu wote, mabibi na mabwana, kwa kuwa suala la maadili ni la siku hadi siku na kizazi hadi kizazi, tunaahidi kukutana tena mwaka 2019 kutoa mrejesho wa mafanikio ya kampeni ya awamu ya kwanza na kutangaza awamu ya pili ya kampeni ambayo italenga mikakati madhubuti zaidi ya kulifanya suala la maadili kuwa kipaumbele cha kuboresha maisha ya Watanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mwenye maadili yote awe msimamizi mkuu wa kampeni hii, hivyo atulinde na atuwezeshe ili kampeni hii ishiriki kuleta mfumo hai wa taifa letu Tanzania. Maadili mema na mfumo bora katika jamii yetu vinaanza na mimi na wewe Mtanzania mwenzangu. Tujielekeze katika ukweli huu, tujenge maisha yenye tija. Mungu bariki mchakato wa kampeni hii. Mungu bariki mchakato wa kujenga mfumo hai katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sawa.
Mi na maswali kidogo hapa ama mzee atataka kuuliza kidogo.
Hapana, endelea tu.
Ya, mi na maswali hapa, na swali kidogo hapa
Maswali nataka kuuliza kwangu sio tumetueleza. Manake mimi niliyoyapanga
kwa dada yetu hapa, dada Meirozi, kutokana na maelezo aliyokuwa ameongea hapa kuhusiana na maadili. Nilikuwa napenda kwanza kuuliza kwenye sifa za urais bora umesema wadau wameeleza sifa mojawapo ya rais awe mwanadiplomasia. Unaweza kueleza ulazima wa diplomasia hapo?
Sijui kwa sababu Prof wewe ndio mwenyekiti wetu leo hapa, sijui unaniruhusu nijibu au unashauri?
Wewe endelea, endelea.
Aha. Nishukuru kwa swali na nitalijibu kwa sababu ni swali zuri, ni swali zuri kwamba yani diplomasia, umuhimu wa, yani sifa ambayo inaelezea diplomasia kwa rais zile zilizotajwa.
Sawa sawa, labda niisome kwanza alafu niweze kuielezea vizuri kulingana na kamati ilivyosema, au kwa sababu ya muda nielezee diplomasia tu kwa kiongozi.
Yeah.
Asante. Kwa uelewa wangu kama mtaalamu wa maendeleo ya watu, lakini pia tuliikuta katika maelezo, kwa sababu ilikuwa ni shindano la hoja lile. Watu walipokuwa katika uchambuzi tulivyokaa kwenye kamati, watu walikuwa wakitoa sifa, pia walikuwa wanatoa maelezo ya kujengea hoja, ndio maana ilikuwa ni shindano la hoja. Kwa hiyo pamoja na uelewa wangu kama mtaalamu wa maendeleo ya watu, lakini pia pamoja na zile hoja ambazo zilijengwa kutokana na hiyo sifa tuliyoiweka kama kamati, swala la diplomasia kwa kiongozi hasa mkuu wa nchi ni muhimu sana. Nadhani na profesa hapa atatuambia, na nyewe Watanzania wengine mnajua. Unajua ndani ya diplomasia kuna kitu kinaitwa hekima, busara. Na unapokuwa kiongozi hutakiwi kutumia mabavu, na ndio maana kama unakumbuka pale kwenye sababu waliweka kwenye mabano, sio mabavu. Unapoona kiongozi, na ninaposema kiongozi hata kwenye ngazi ya familia, unapokuwa kiongozi alafu inafika mahali unatumia mabavu, ina maana yani kwamba ile diplomasia yako ni ndogo. Unajua kwenye siasa tunaita diplomasia, yani kwenye diplomasia kuna hekima, kuna busara, yani unatumia busara yako kutengeneza mambo yanakaa sawasawa bila kutumia nguvu. Sasa kiongozi bora hasa wa mkuu wa nchi, kwa sababu unapotumia nguvu kuna mambo utaharibu. Labda nitatoa mfano kidogo kwa uelewa wangu na kwa mambo yanavyoenda katika maisha, katika nafasi mbalimbali. Mfano kwa mkuu wa nchi, unapokuwa kiongozi, yani sasa wewe ndio mkuu wa nchi, alafu linatokea tatizo. Sasa diplomasia inasaidia katika tatizo pale, badala mfano kufika mahali ukasema kutumia nguvu kuna aina kwa aina nyingi. Hapo nasema ni maneno, kwa sababu unapokuwa kiongozi wewe mwenyewe binafsi hauendi kuchukua silaha au nini, ila nguvu yani ile maneno ya ziada, kusema maneno yakiwa uchi, labda nitumie hivyo, au makavu sana. Mfano umekwenda mahali kwa watu unaowaongoza, umewakuta labda wamefanya makosa fulani, tuseme, na makosa hayo yametokana labda na uelewa wao, kwa tafsiri nzuri unaweza kusema ni wajinga. Sasa unagundua hawa watu wangu nao waongoza ni wajinga. Sasa wewe kama kiongozi, kwa sababu kumbuka mkuu wa nchi pia ni taswira ya taifa, ndio maana wanasema rais ni taasisi, na unapokuwa rais hutakiwi kukosea, kwa sababu usimame kama wewe una watu unaowaongoza. Sasa katika swala la diplomasia, wewe kama mkuu wa nchi utakalolisema pale kwa sababu wewe ni taswira, umewakilisha taifa. Sasa ukisema wewe Mtanzania mjinga, unasema wewe unasema Watanzania wajinga, unaliambia dunia. Sasa hapo tena sio umsemi yule mmoja, umeshaitukana taifa, kwa sababu tukumbuke taifa ni watu,
Yaani
taifa ni watu.
hapo nimekubaliana naye.
Kwa hiyo unapokuwa umesema maneno makavu, hujatumia diplomasia, unadhalilisha taifa. Ndio maana sifa hiyo ambayo imeainishwa na hao waliotoa hoja na kamati kaiweka kwamba diplomasia ni jambo muhimu sana, kaka Ludigo. Nadhani na profesa atatusaidia, Watanzania wanajua diplomasia ni swala muhimu katika kiongozi, hasa mkuu wa nchi, kwa sababu ukiongea maneno makavu makavu ukafika unakuta watu wako unawatukana mbele ya, na unajua mara nyingi unapokuwa mkuu media inakuwepo. Sasa hujamtukana yule tu, umemtukana taifa. Wale mataifa unajua ni kama hivi familia. Unapomtukana mtoto wako kwenye wanafamilia wengine, huyu mtoto mjinga sana, ina maana unadhalilisha familia wako wewe,
Ukoo mzima, familia nzima.
ukoo mzima. Sasa na mkuu wa nchi unapotukanisha, unaposema neno aliishi pale kwa yule mtu, inatoka nje. Kwa hiyo umedhalilisha taifa. Ndio maana diplomasia ni muhimu sana, na sifa hiyo ndio maana ulivyoiweka. Hata mimi kama mkuu kiongozi wa kampeni ndio maana kabisa kwa kweli tuliichukua kwa sababu ni muhimu muhimu sana. Na kushukuru kwa swali ni angalau nimeweza nafikiri hata kwa wale ambao walikuwa hawajaelewa kuhusu umuhimu wa diplomasia, kwamba diplomasia inaonyesha umahiri wako katika busara. Na mtu ambaye hatumii diplomasia anatumia mabavu, ina maana busara yake ni ndogo, kwa hiyo hafai kuwa kiongozi. Nadhani nimeeleweka. Tuendelee, samahani kwa kueleza kirefu, lakini ni jambo muhimu sana katika uongozi na lazima tulizingatie.
Ludigo, mimi ningependa tu kuelezea hapo, kwa sababu haya ni masuala ambayo mimi nafundisha na kuna ukweli Wale walioona kwamba diplomasia ni kitengo maalum kwa mtu anayetaka hasa
Yeah. Mm. Mm.
kuendelea na uongozi au kufanya uongozi au kuchaguliwa kuweza kuwaongoza watu, na ni kitu ambacho kinahitaji busara, na kwamba hiyo diplomasia yenyewe ipo ndani ya neno la hilo la Kiingereza integrity, maadili.
Mm. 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 Mm.
Na katika maadili integrity, mle kuna kitu kinaitwa moral principles, ambazo principles za utu wanadamu, utu kwamba uweze kuwa na upeo wa kuweza kuchagua maneno ya kuenzi watu, kwa sababu unapoleta hasira katika kuongea unapoteza kila kitu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo unakosa mwelekeo ambao unakuwa una principle ambao una moral values za kuona wale watu vile vile ni watu wenye akili, ni watu wana maana. Kwa namna unavyochagua maneno ni very critical hapa, ni muhimu sana. Maneno unachagulia ya kuenzi watu, si kuwadhalilisha sana, kwa sababu hiyo haizai mara nyingi, kwa sababu unapokwenda kusema kwa mfano nyinyi wapumbavu, upumbavu wao ni nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe unakotokea hakuelewi unatokea wapi wewe,
Mhm.
na wewe huko katika akili zao unapata wapi wewe kuweza kuamua moja kwa moja kutokana na experience zako ambazo si experience za watu wengine, ni zako wewe mwenyewe.
Yeah.
Unaamua kwamba wajinga. Pengine wale wanakuuliza kitu ambacho wao kabisa wanaona unavyokisema si sahihi.
Mhm.
Sasa wewe unapokwenda kutumia neno la jumla kwamba ni wajinga, au pengine wewe ndio unakosea, unaleta ujinga.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni sawa kabisa kwamba diplomasia hiyo inakuwa katika mfuko wa hiyo integrity au maadili, kwamba kuna moral principles za kuona watu wana thamani na ndio walikuchagua wewe.
Mm.
Sasa unaposema wajinga au Tanzania watu wajinga, maana yake nini unaposema namna hiyo? Kwa sababu wewe una lack moral principles, ndio unatamka mambo kama hayo. Na mara nyingi hawa viongozi mambo kama haya mengi hawayajui, ndio maana yanatokea mambo kama hayo, wanaposema wanajisemea tu.
Mm. Mm. Kweli kabisa.